Huku chini tuna matatizo ambao hatuyaelewi elewi, kwa sababu huko juu kunakozungumzwa ukaja huku chini tofauti, hasa kwa kadi za uraia. Kwa kadi za uraia sasa juu huku kunazungumza watu wapewe, ile ni haki yao, lakini huku ukija tabu yake sio ndogo. Sasa mimi hapa unaniambia nitafute ile tarigisi 45,000 nitoe, nazo mie naambia nikupe shilingi 10,000 nipate tarigisi kusaidia serikali yangu, sio mbaya. Lakini leo kama mtu ana mke kaoa bara hapa, kakaa ana wajukuu, kashazaa na wajukuu, anakuambia asipewe. Kwa nini? Hana haki ya kupewa? Na huyu mwanamke kaolewa tu bara, lakini hapa kishaishi, kazaa watoto, kajukuu hapa hapa, lakini huwa anaambiwa hana haki ya kupewa. Shida hiyo tunao kubwa sana, tena kubwa tena, wengi sana wanaoinguliwa hivyo, wanaoinguliwa hivyo. Mimi nimefika kusema kwa sababu kuwa we mjukuu wangu una mabuku umekumbatia hivi, na mimi niandike kabila esi naambia wewe bwana ni kavu sikuandiki. Mimi mwezio bwana, lile ngoti la Shangani mmelichukua nyewe bara mkalizika pale, halafu yake unasema wewe CCM, na wakati yeye hajazaliwa wakati huo tukalika ngoti hili, sio historia kama hivyo. Sasa kwa nini tunapata tabu hivyo na kila kitu haki yetu kupata?